Viongozi waking'atuka na mara wakapata mitaji na kuanzisha shughuli za kibepari. Hawavunji sheria, lakini haishangazi kama wananchi watazitilia mashaka kauli zao za zamani za kutetea ujamaa na kuanza kuuliza iliwezekanaje katika nchi ya kijamaa wakapata kwa haraka hivyo fedha zote walizohitaji kwa shughuli zao. Na hoja hiyo ndiyo inayozaa kejeli juu ya viongozi ambao bado hawajang'atuka. Kauli zao za kujenga ujamaa na usawa zitaanza kutiliwa mashaka kwa sababu ya vitendo vya viongozi waliong'atuka. Na tofauti kubwa za mapato miongoni wa watu wa Tanzania, wananchi na wageni, ukiacha watumishi wa kuazima ambao watakuwa nasi kwa muda tu, zinaanza kujitokeza. Nasema tofauti kubwa za mapato miongoni mwa Watanzania zinaanza kujitokeza. Ni kweli kwamba tofauti za mishahara kati ya watumishi wanaolipwa kiwango cha juu kabisa na wale wanaolipwa kiwango cha chini kabisa zimepunguzwa sana na zinaendelea kupunguzwa. Hatua za serikali mwaka huu za kuongeza kima cha chini cha mishahara zimepunguza tena tofauti hizo, na serikali yetu inastahili sana kupongezwa. Lakini linaloonekana zaidi machoni pa watu wenye matatizo makubwa ya uchumi kama wanayoyapata hivi sasa watu wengi waaminifu ni kule kuanza kuonekana kwa matajiri wa kweli kweli katika nchi maskini kama yetu. Kwa bahati mbaya, hali hii inazaa hofu mbili ambazo ijapokuwa hazina ushahidi thabiti, lakini si za kupuuzwa. Ya kwanza ni kwamba watu watashuku kuwa viongozi wakubwa wa chama na wa serikali mara nyingi hutumia nafasi walizopewa kujinufaisha wenyewe. Na pili, watu watashuku pia kwamba matajiri wanapata kwa urahisi huduma muhimu zinazotolewa na umma, kwamba wao hawana hofu kubwa ya sheria kwa lolote wanalotenda, na kwamba wanaweza kwa siri siri hata kuongoza mwelekeo wa siasa yetu na hata matokeo ya uchaguzi kama huu utakaofanyika. Na ni dhahiri kabisa kwamba kila huduma muhimu za umma zinapokuwa hazitoshi kwa sababu ya matatizo yetu ya uchumi, mali ya watu binafsi pamoja na kuwapa raha zaidi majumbani mwao inawawezesha pia kupendelewa zaidi katika kupata huduma za umma. Vishawishi vinavyompata mtumishi wa umma mwenye mshahara mdogo vinaongezeka kwa sababu watu wachache matajiri wanaweza kutumia hongo kama njia za mkato za kupatia huduma ambazo ni haki kwa wananchi wote. Na ni dhahiri pia kwamba matajiri wanao uwezo wa kujipatia huduma za binafsi inapokuwa huduma za umma hazitoshi au zinaonekana kwao kuwa si za hadhi ya kuwatosha. Kwa hiyo wachache wanajenga majumba mazuri makubwa ya fahari, na wengi hawapati mabati wala simenti, wengine hawana hata mabanda ya makuti, na serikali haina uwezo wa kuwajengea nyumba za gharama nafuu za kupanga.
Kwa hiyo wachache wana magari ya binafsi, pengine ya burudani tu, na wengi hawana baskeli wala mabasi ya kusafiria, na hawana malori wala mikokoteni ya kusombea mazao yao. Kwa hiyo wachache wanaanza kuona kuwa vitu kama video ni huduma ya lazima, na wengi hawana redio, na wale walizonazo hawana beteri. Kwa hiyo harusi za wachache zimeanza kuwa na gharama za kutisha ajabu, na hata mazishi ya wakubwa yameanza kuwa ni ya fahari. Tunao wananchi magerezani kwa kushindwa kulipa kodi ya maendeleo, na tunao matajiri ambao hawalipi kodi au wanalipa kidogo sana. Tunao watu wanaolala njaa na wengine wanaotupa chakula. Ndugu wana CCM, mambo hayo ni maendeleo, lakini si maendeleo. Yataanza kutugawa katika tabaka. Maendeleo ya kweli ni yale yanayowapa tija na matumaini ya tija Watanzania wote, na yanayowawezesha watu wote kunufaika ikiwa watakuwa tayari kushiriki katika kazi za jamii yetu. Ndugu wana CCM, tusidhani kwamba tunaweza kurudi tena kule tulikotoka bila matatizo. Kulikuwepo wakati ambapo wananchi wa Tanzania wangeweza kufurahi sana kumwona kiongozi wao ana mali nyingi. Kulikuwepo wakati ambapo tuliwasujudu sana matajiri, na katika mkutano wa uchaguzi kama huu matajiri wenye vyao wangeonekana kuwa ndio hasa wanastahili kuchaguliwa kuwa viongozi wetu. Wakati huo umepita. Umepita sana. Leo kama kuna tajiri ukumbini humu ambaye anaomba kura zetu, nina hakika kabisa kwamba hataki hata kidogo tumjue kuwa ni tajiri. Na mjumbe mmoja akisimama na kumuuliza, utajiri wako umeupataje? Atafadhaika sana. Atafadhaika sana sana, hata kama kaupata utajiri wake kwa njia halali. Vyama vyetu, kwanza TANU na Afro Shirazi na baadaye CCM, vimefanikiwa sana katika juhudi zake za kuinua mwamko wa siasa wa wananchi wa Tanzania. Tofauti kubwa za mapato katika Tanzania bado hazijawa jambo la kawaida. Utajiri wa mtu binafsi katika nchi yetu maskini bado unaleta maswali juu ya usafi wa tabia yake huyo mwenye mali. Bado tunauliza, vipi kiongozi yule wa chama au wa serikali anaonekana kuwa tajiri? Huwa tunashuku kwamba ama anaendesha magendo na kuvunja miiko ya uongozi, Au hafuati sheria zote za kodi ya nchi yetu. Hata matajiri wasiokuwa viongozi tunauliza jinsi walivyopata utajiri wao, na hatuulizi hivyo kwa sababu tunawasujudu au kuwaonea gere hata kidogo. Tunauliza kwa sababu tuna mashaka na tabia zao, maana nchi yetu ni nchi maskini. Ni kweli kwamba katika nchi ya mbilikimo hata warefu wao ni mbilikimo. Na katika nchi yetu maskini watu wengi pamoja na viongozi wetu wanaoonekana kuwa ni matajiri nao kwa kweli ni maskini. Lakini sasa tumeanza kupata matajiri wa kweli kweli, na tunajiuliza wamepataje mali zao? Maana si rahisi hapa Tanzania kwa mtu mwaminifu, hata mfanya biashara, kutajirika haraka. Udadisi huo unaoendelea ndiyo sababu inayofanya Tanzania bado ina amani na utulivu wa siasa. Maana hatuwatazamii viongozi wetu kuwa matajiri wakati wanaendelea kuwa viongozi wa nchi maskini, wala hatuitazamii jamii yetu iruhusu wizi wa mali ya umma, wizi wa fedha za kigeni, ujangili, magendo na unyonyaji viwe ni njia za kawaida tu za kujipatia mali katika nchi yetu. Hatujawa bado taifa la watu wanaokejeli siasa yao. Bado Watanzania wanao uwezo wa kupambanua tofauti za mapato zinazotokana na huduma tofauti za umma au zinazotoa motisha kwa mtu ili aongeze juhudi, na zile zinazotokana na wizi na unyonyaji. Ile tofauti ya kwanza ni halali na inaweza kuendelea pamoja na umaskini wetu wakati tunaendelea kuipunguza. Lakini aina ya pili ni haramu kabisa. Utajiri unaotokana na wizi wa mali ya umma na wizi wa fedha za kigeni na unyonyaji na uharamia wa aina mbalimbali hautupunguzii umaskini wetu, bali unatuongeza umaskini huo. Chama chetu hakiwezi kuikubali tofauti hii ya aina ya pili na kikaendelea kuwa CCM, na wala kisitazamie kwamba Watanzania wataikubali. Maana tukianza kukubali tofauti hizi haramu zinazoongezeka katika jamii yetu kuwa ni jambo la kawaida, au tukijaribu kulipuuza tatizo hilo, basi amani ya taifa letu na utulivu wa kisiasa tulionao vitakuwa hatarini. Maana mwelekeo wa kutafuta haki utaachwa, na kwa hiyo umoja wetu utavurugwa. Tukikubali kusinzia katika suala hili, tutakuwa kama mtu anayeachia petroli ikavujia nyumbani mwake. Siku moja litatokea cheche dogo tu la moto na nyumba yake italipuka.
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.